Kwamba hata katika mchezo wa watani wa jadi ambayo mlipoteza mabao 5-1 kutoka kwa Young Africans, na kwa mechi ile pale hakutaka Aishi Manula acheze, na alizungumza kabisa na Aishi Manula, hii mechi hustahili kucheza, bado hauko vizuri. Lakini pia akawaambia hata baadhi ya viongozi kwamba jamani, huyu mtu hayuko vizuri, lakini uongozi ukalazimisha kumwanzisha Manula. Simba inakufa 5. Labda pengine mnahisi kutakuwa na upangaji pia au viongozi wenu walichangia kupoteza kwa mechi ile.
Mechi ile iliuzwa. Sasa mechi iuzwe, ili mechi ifanikiwe kuuzwa, anatakiwa mtu ambaye naye anaweza kuicheza ile mechi. Si mashabiki waliaminishwa kwamba Manula ndio golikipa namba 1, ana golikipa ambaye anaweza anafaa kwa sababu dabi nyingi kacheza na uzoefu na mashindano ya pale. Lakini kumbe nyuma pazia viongozi kwa maana yao nyingine tofauti na jinsi watu wanavyoaminishwa. Kadela alimuona golikipa kwamba Manula yuko out of fit, ndio kwamba asicheze ile game kutokana kwamba kakaa muda mrefu nje na kuna injury. Na kuna magolikipa wazuri hapo pale, kuna Abel yuko pale, kuna Ayubu yuko pale, kuna yule kijana Ali Salim yuko pale ambao walikuwa wanaweza kucheza ile game. Lakini sasa maelekezo kutoka juu kwamba Manula lazima acheze. Yeye na Robertino kapewa maelekezo, yeye alikataa. Na pamoja kwamba aliona alikataa, lakini pamoja na wote kwamba hii game ni ngumu na kumwangalia Manula jinsi alivyokaa bench na ugonjwa alikuwa nao, akaamua bora nimtumie amfuate mwenyewe bwana Manula. Manula, hii game iko hivi na hivi. Angalia, usiangalie binafsi kwamba unacheza dabi. Angalia mashabiki zako, angalia na watu wengi ambao wataumia baada ya kucheza hii game. Mwisho wa siku first 11 Manula anaanza. Dakika 90 Simba tunakula goli 5. Na ukiangalia uwezo wa Manula na magoli aliyofungwa ni magoli rahisi sana ile magoli 5. Yaani sio Manula kiasi kwamba sasa Manula yeye alikuwa na sifa yake kubwa sana kwa maklabu kwa wapenzi na mashabiki wa Simba. Sasa hivi muona sasa mashabiki wa Simba wanamchukulia Manula kama msaliti. Lakini kumbe labda angekubali ile game asicheze, acheze mtu mwingine hata kama zingefungwa goli 5. Yeye angekuwa yuko salama, lakini kwamba kashaambiwa game asicheze, yeye kalazimisha kucheza. Matokeo yake Simba timu imeadhibiwa magoli mengi. Watu lazima wamshushie jumba bovu Manula kwamba alikuwa na manufaa na fina ile mechi. Kwa sababu kama mchezaji ambaye anajitambua, nafikiri kwa maelekezo aliyopata kwa kocha wake wa magolikipa, angemsikiliza kwamba bana, mimi kutokana na saa nyinyi mnataka ni viongozi, nyinyi mnataka nicheza, mimi siwezi kucheza kutokana niko nimekaa benchi muda mrefu na niko nje. Kocha wa magolikipa kaona kwamba mimi siwezi kucheza hii game, acheze mtu golikipa mwingine ambao magolikipa wazuri tu walikuwepo. Lakini sasa maelekezo ilikuwa Simba lazima afungwe. Ndio maana yake ilikuwa Simba lazima afungwe na mtu ukaa pale ambaye anaweza kucheza ile game ni Manula.
Kwa nilichokisema Kadena, pengine sasa nataka kusema kwamba ndani ya Simba kuna virusi vingi sana. Yaani kuna watu ambao wanafanya kazi ndani ya Simba lakini hawaitakii mema Simba. Yaani wapo kwa ajili ya kuiangamiza Simba.
Na sio wachache, ni watu wengi, yani kwamba tumezungukwa na mamluki wengi. Yani kwamba ni kama vile mtu mnaenda shambani, mwenzenu mnasema jamaa tu shamba hili bana, hii bila mbolea haliwezi kwenda. Mwingine anakuambia la shamba hili bila mbolea kwa sababu ni shamba ambalo Simba alijua miaka mingi. Umeona eh? Sasa ndio vitu ambavyo vimetokea kwenye mechi ya Simba. Viongozi sio watu wapo kwa ajili ya Simba, wapo kwa ajili ya manufaa binafsi. Kwa hiyo ni rahisi hata kushawishiwa kwamba nyie fanyeni hivi ili mfuate hivi ili maisha yenu yawe hivi, kwa fanyeni hivi. Na ndio walichokifanya. Watu wameamua tu kwa manufaa yao binafsi na familia zao. Je, mama kuiuza Manula kaa golini tupigwe, mambo yako yatakuwa safi, hela yako yapo, mambo yameisha. Na tumepigwa goli 5 moja. Magoli ambayo ni dhaifu, magoli dhaifu kweli kweli, ambayo hata golikipa ambaye ni kwa mzuri kabisa, golikipa ambaye anafanana, tumeona save alizofanya Ayubu kwenye mechi zake. Yaani magoli sasa tu Simba yetu tunajua kama lile ni goli. Lakini Ayubu ana save. Lakini magoli tufungwa sio magoli rahisi, yani magoli ambayo yani golikipa wote anaweza yasingefikia idadi, hata kama tungefungwa sio idadi ya goli 5. Labda ingekuwa goli 2 au 1, lakini goli 5 zile unaona sasa kwamba yani golikipa yani kama vile anawatafutia wale wapinzani wapate magoli, yani kwamba yani mpira ukienda golini ni goli. Yani kwamba golikipa hawezi hata kujisaidia mara moja kwamba kusave hata game hata mpira mmoja. Haiwezekani. Kwa Manula tunavyomjua Manula golikipa mzuri sana. Mpaka kupata jina Tanzania One ni kwamba ni mtu ambaye anajulikana kwa kazi yake uwanjani, kazi yake kubwa. Lakini baada ya game zile pale kaja kupoteza sifa yake, kaja kupoteza sifa nyingine benchi na Pizzo. Kafungwa goli rahisi sana lile la pili na yule nani Mbangula, si Mbangula. Umeona? Yote hii kulazimisha kucheza game. Wakati magolikipa wazuri wapo kina Abe. Kuna Abe mtoto katika save kacheza mechi ngapi?